Cheche zinazidi kwa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata baada ya kuhusishwa na utapeli wa fidia ya waathiriwa wa ajali ya ndege ya Ethiopia mwaka 2019 alipokuwa mmoja wa mawakili. Baadhi ya wakazi wanamtaka aondoke afisini ili achunguzwe kikamilifu na mamlaka husika za serikali. Laban Shaban na taarifa kamili.
Sehemu ya wakazi wa Murang'a wanamtaka gavana wao ang'atuke afisini kwa muda kupisha uchunguzi wa malalamishi dhidi yake.
Ajue already sisi tumeapa ya kwamba gavana apende asipende, atatembea akitembeaga nyumbani, lazima tutampeleka.
Haya yanahusu madai ya utapeli wa fidia ya wahanga wa mkasa wa ndege ya Ethiopia. Sakata ya fidia inahusisha kuingizwa visivyo kwa majina ya watu wanane katika orodha ya jamaa ya waliofiwa katika ajali ya ndege ya mwaka 2019 iliyoangamiza nyoyo za Wakenya 32 kati ya 157 waliofariki. Wanane hao walikuwa wafanyakazi wa gavana Irungu Kang'ata ambaye ni wakili alipokuwa seneta wa Murang'a.
If he can eat such money, because literally he has eaten such money, what is he doing to the county government funds?
Kadhalika wametoa makataa ya siku 7 kwa asasi za uchunguzi ikiwemo tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kumpeleleza Kang'ata. Wakazi hao vile vile wanashinikiza kubatilishwa kwa leseni ya uwakili, wakizidi kumponda na kuuliza maswali kuhusu orodha ya walioathiriwa.
The senator then, Irungu Kang'ata, who was still the lawyer for these victims. Secondly, he was a member of the JLAC, chairman, and the chairman was then Senator Cherargei. If the death certificates came out, where were these monies wired to?
Haya yanajiri baada ya NTV kufichua njama za madai ya uporaji wa fidia kwa ajili ya walioathiriwa katika mkasa huo. Laban Shaban, NTV.